Mwingine si useme.
Tatizo lako mke wangu unaongea sana. Hata sasa unampa faida nani unatoka huko unapiga piga kelele.
Sio naongea sana. Yaani siku hizi maajabu zero. Yaani nikikushika hapa hata nikikubusu maajabu zero. Hata nashindwa kukuelewa sijui kwa sababu gani. Ah, mimi nishakuchoka, nimekuchoka.
Yaani wewe mwanamke sijui, wewe sijui mwanamke kabila gani?
Nimekuchoka.
Tatizo lako mke wangu unaongea sana.
Kwa hivyo kwa umenioa kwa hujui kabila gani?
Unaongea mpaka yaani unavyoongea yani hata sia na nakopo sina.
Ulipokuwa umenioa hujui kabila gani mimi? Eh? Bwana mimi nipishe huko mwanaume
Kwa sababu utakuja kwa
Kabila gani wewe?
gani?
Yaani mwanamke gani unaongea unaongea
kati utaanza kuanguka anguka hapa bwana.
Nimekuchoka, nisikilize
Hakuna vitu kama hivyo katika
unatoka huko nje unampa faida nani wewe?
nikwambie kitu. Yaani mimi nimekuchoka. Yaani kiufupi nimekuchoka. Huna maajabu.
Yaani
Siku hizi sikuelewi, ukija umelewa, umefanya yaani hujielewi siku hizi, yaani nashindwa hata kukuelewa.
unakuwa huku nje unampa faida nani?
Sasa kwa taarifa yako nisikilize kwa makini. Yaani unisikilize kwa makini.
Eh?
Na mwezi mmoja sijakutana na wewe.
Mke wangu unaongea sana.
Sasa hivi nakwambia hivi, na madanga yangu upo. Sijui unanielewa? Unanisikiliza? Naongea na wewe. Mwanaume gani? Kila siku tuna tu miguu minne lakini huna maajabu wala nini? Yaani nashindwa hata kukuelewa, sijui upoje. Sasa mimi naondoka na leo. Unabaki ndani peke yako.
Ah! Usiondoke. Ondoke kwanza. Na chini.
Ninakuita.
Acha.
Ah, wewe lazima utulie bwana, lazima utulie.
Baba. Watu na mila yetu tunatushikashika.
Lazima utulie.
Kona hapa madongo yako kidogo.
Wapi wapi?
Nisikilize mwanamke kwa makini. Katika vitu vya dunia sasa hivi vinakera ni wanawake.
Aswa.
Maana wanawake wamekuwa wanaopoka hatari sana.
Kweli.
Mwanamke hujaingia ndani, hujatoka kazini, upetiwe petiwe pewe hapa. Unakuta mwanamke anaongea kama cherehani. Wewe unaruka viatu, mbavu. Unaruka gongo, wewe akangumia. Unaruka gongo. Hao ndio wanawake wa sasa. Hapo eti anataka show shooni. Utapataje show wakati unamkera pumbavu zako? Yaani wewe mwanamke umekuwa kama kichwa ambacho kinabeba mzigo kile hakibebi, pumbavu. Kichwa cha nyoka.
Sawa sawa.
Tunaoa akili kama tumejioa wenyewe.
Unasogea
Kabisa.
Wewe.
yangu sasa. Wewe.
Tumeoa akili kama wanawake sasa hivi wana mdomo mpaka hisia za mapenzi na kata.
Tumejioa. Aswa.
Sasa hapa inaanza kuwa mtihani.
Punguzeni midomo, shes time.
Maana kila siku mnaanza kupiga panganga panganga tu, mnaanza kupiga
We, come back.
Bwana, toka zako hapa.
panganga panganga tu.
Wote si ndio wale wale tu, hamna maajabu, nipisheni mie.
Come back huku. We.
Hebu tuondoke zetu maana sasa unaanza kutuletea mitihani sasa. Unaweka bembeleze ndoa yako huko sasa.
Ya wewe wapi wewe si wewe na mwenye ni mbea vile vile.
Ukiona wanawake sasa hivi tabia zao ndio hiyo jeuri. Kama kaza kwa jeuri jeuri asijua. Mume wake anajua atamfanyaje. Huyo hata babake mzazi anampa jeuri tu pumbavu zako.
Anampa jeuri tu mpaka babake mzazi huyo sasa.
Ndio anafanya wanaume sasa hivi wanakuwa mashoga pumbavu zao.
Watu wanakuwa mishoga tu, wanakuwa mishoga tu, wanaanza kuwa mishoga watoto wa kiume.
Wanakuwa mashoga tu. Awasikia oh jogoo apande mtungi.
Ndugu hapa ndi mtungi.
Wewe sisikia jogoo kapanda mtungi. Iko vizuri sana iko.
Wewe sasa
Nini
unataka uniangushe mpaka mimi.
Oh, iko vizuri. Usishike iko vizuri bora.
Wewe ni mwanajeshi.
Niko vizuri nachie. Beba viatu.
Lazima sasa ukae stamina, ukae stamina, ukae standard.
Chukua viatu. Niko vizuri sana iko.
Hapo inaanza kuwa nani? Inaanza kuwa nani?
Kazi kubwa.